Mtazamaji, wakulima wa kahawa baada ya kunywa kahawa wako tayari kuzungumza nasi na kuzungumza na Collins Shitiabai. Kwa Collins Shitiabai, tuambie wanasemaje wakulima wa kahawa.
Wakulima wa kahawa katika eneo hili wanasema kwamba bei duni ya zao lao na pia uongozi ambao haujakuwa bora katika eneo hili ni mojawapo ya matatizo ambayo inawakabili. Ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya wakulima ambao wamefika hapa ili kujadili mikakati ambayo wanaweza weka ili kuhakikisha kwamba kilimo cha kahawa kinakuzwa kikamilifu katika eneo hili na pia waweze kupata faida. Sasa wanaitaka serikali kuzingatia kuhakikisha kwamba wakulima wa eneo hili wanapata pembejeo ya bei nafuu, wanapata bei nzuri ya zao lao, na zaidi ya yote wanapata uongozi bora, ndiposa waweze kuwasaidia kupata soko la zao lao ambao wamejikakamua. Ni zaidi ya wakulima 200 ambao wanapatikana katika eneo hili la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kwamba licha ya wao kuacha kilimo cha mahindi na kugeukia kilimo cha kahawa ili kupata faida ya juu, bado hawajaona faida hiyo. Na hapa niko na baadhi ya wakulima. Je, songea upande huu tu. Matatizo ya bei ya zao lenu linatokana na nini?
Shida kubwa ni kwamba wanapopeleka kwa soko, wakulima hatuambiwi inagari ni pesa ngapi na hata imepelekwa kwa soko ipi. Hatujawahi pewa nafasi ya kujua mambo haya kwa muda wa miaka 15 sasa. Hii ndio shida moja kubwa. Kwa hivyo leo kama tulivyoongea tarehe 18 na ACC wetu Bwana Mogere akaweka siku hii ya tarehe 21 ya kwamba leo ndio utakuwa uamuzi wa mwisho wa uongozi. Kwa hivyo tuko tayari kuingia katika society yetu, uchaguzi ufanywe wa haki, wa kidemokrasia, na wale ambao watachaguliwa kama viongozi wa society hii, tunajua kwamba leo ni siku yetu ya kutake charge ya society yetu kwa muda huu wote.
Je, unaona uchaguzi ndio suluhu ya kudumu katika matatizo ambayo yanawakabili nyinyi wakulima wa kahawa katika eneo hili?
Jambo hilo ndilo liliulizwa siku hiyo tarehe 18 na wakulima wote zaidi ya 103 wakasema hiyo ndio wanataka. Ndiposa ACC akaweka siku hii ya leo sasa uchaguzi ufanyike.
Sawa sawa. Wewe katika kipindi hiki ukiwa mkulima wa kahawa, je, matatizo yenu yanaweza kutatuliwaje ndiposa wengi waweze kugeukia kilimo hiki?
Nafikiria tutaanza na mwanzo ni uongozi, uongozi bora, kwa sababu uongozi ambao tuliwaachia ofisi mapema walikuwa wakifanyia frustration members, hawajakuwa wakizingatia ile hali ya kuwa na ushikamano mzuri na membership. So membership wengi walikuwa frustrated baada ya as from 205 walikuwa frustrated na wakaweza kutoka society, na saa hizi wako tayari wanasema wakipata new management wataweza kurejesha kahawa zao, na ndiposa tutakuwa na wingi wa production ambayo itafanya society yetu iamke.
Okay. Karibia tu kidogo. Wewe ni mkulima wa shamba ekari ngapi, na je, unataka serikali itatua swala lenu kivipi?
Mimi ni mkulima wa eka moja kahawa, lakini tulikuwa tunataka serikali itutatulie hii maneno, maana hakuna mtu anakaa kwa ofisi miaka 26. Wakulima tumesema tumechoka juu ya tupelekwi mzuri, wanatupeleka vibaya sana na kutupeleka kando kando. Sasa sisi tumechoka, wananchi wenye tunalima kahawa sisi wote tumechoka, na hawa ni wazee wakongwe wenye wako hapa hapa, hakuna umri ya chini. Ukiangalia hao wote ni mababa zetu. Sasa hawa wananchi wamechoka. Sasa tunasema punda ikichoka tunachaguana leo ofisi wengine, tunataka ofisi mpya kuanzia sasa, hatutaki mambo mingi.
Wewe wa mwisho tafadhali, maoni yako ni yapi kuhusiana kufufua sekta ya kahawa katika eneo hili la Kiungani, kaunti ya Trans Nzoia?
Nashukuru kwa swali lako, kwa sababu mimi kama mkulima wa Kiungani nilipanda kahawa, na kahawa hiyo tunapoenda kuuza tunataka tuwe na uwazi. Kahawa ikisha kupelekwa, ikiuzwa, tuambiwe kahawa imenunuliwa kwa bei gani. Hiyo jambo hutengenezwa na mwenyekiti na kundi lake la watu wachache na hawatuambii. Sasa tunataka viongozi watakaokuwa na uwazi, mambo yetu yote tukiuliza watueleze. Kama sasa tuna title deed zetu za viwanja viwili ambavyo tumejenga kiwanda chetu, lakini hadi sasa Imekuwa ni siri ya ofisi peke yao kujua hizo title deed ziko wapi. Kile kingine, kuna mambo mengi yanayotendwa na mwenyekiti peke yake akishirikiana na wachache, na ukiuliza swali ukiwa mwanakamati unafukuzwa, unaambiwa kesho usikuje. Kwa sasa tunataka cooperative yetu iwe ya watu ambao wamepewa kazi na wananchi na wakulima, si viongozi ambao watatutawalia cooperative. Sisi tunataka tuitawale, tujue ukweli na tujue tunalima nini na faida yetu ni nini. Leo tunashukuru Mungu kwa sababu tutanyakua kwa nguvu cooperative yetu na tupate kuiongoza kwa uwazi, na wale ambao wote wanalima kahawa wasiogope, kwa sababu sisi hatuna chuki na mkulima, tuna chuki na bwenyenye anayekula sisi chini kwa chini.
Hapo ni kweli.
Ni baadhi ya wakulima wa kahawa hapa katika eneo la Kiungani ambao wamekongomana hapa ili kujadili matatizo ambayo yanawakabili katika sekta ya kilimo ya kahawa katika eneo hili. Wanasema kwa zaidi ya miaka 15 wamekuwa wakitekeleza kilimo cha kahawa, lakini bado hawajapata faida kikamilifu katika eneo hili. Sasa wanaitaka pia serikali kuingilia kati na kutatua tatizo la uongozi katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Kiungani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu na Rashid.